Serikali yatangaza kuwalinda vijana na wanawake kuhusu maambukizi pamoja na wakati wa kujifungua. Katika ziara ya kujitokeza katika kituo cha afya cha Sebeka Goma, waziri wa afya na mshauri wa gavana Kivu Kaskazini Priska Luanda aomba wauguzi na madaktari kujifunza ujuzi zaidi katika afya ya wazazi na wasichana, kwani bila afya hakuna uzima.
Tunakuja hapa kwenye kituo cha afya Centre de Santé Virunga. Ilikuwa mkadre ya kufuatilia projet ya Tuma Plus. Ni projet yenye partenaire wetu Care International ana exécuté sous financement ya Pays-Bas. Alors tulikuja hapa kuangalia namna gani ile projet inapitikana hapa ku centre de santé, ma aire de santé, na kuangalia ya kwamba eske maobjectif zenye projet ilijifixe ziko zinakuwa réalisé. Na tunafurahi ya kwamba tunapata témoignage ya wa personnel benye waliweza kupata formation, na kisha ile formation waliweza kutémoigner ya kwamba namna ya kutumika mbele na après formation inakuwa tofauti. Objectif sagisi nilisema iko mkadre ya kuprotéger jeunesse, mkadre ya planning familial tunakuwa na bajeune benye banaanza des activités sexuelles le plus tôt possible. Sasa tunakuwa tunaenregistre makaza mingi za magonjwa na wajene wa mingi wanakufa wakati wanaenda faa ma avortement zenye haziko sécurisé. Alors après étude tuliangalia ya kwamba inakuwa ya muhimu sana kwanza kuwa na wapatie ile ma information, kwa sababu ile ma vitu yote ambayo tulikuwa tunaenregistre mamalali watu kukufa, waweze kukuwa protégé na wapate information mbele ya wakati. Hii muradi haiko tu hapa Goma, iko mu province ya Nord Kivu, na kwa leo tumekuja kwanza hapa kuangalia namna gani inapitika, kwa sababu mimi najua kama iko hapa, iko Sud Kivu, iko na Burundi, lakini kwa sasa tumekuja kwanza hapa kuangalia namna gani inapitika, lakini haijilimite hapa Goma.
Mna imani kwamba hawa wanganga ambao wamefunzwa watafanya kazi vizuri? Nauliza hivyo kwani kwa sababu kuna hii kuporomosha mimba mnaita avortement. Kanisa Katoliki limeshakataa, na vile vile kuna watu ambao wanafariki dunia wakizaa wanapojifungua kwa.
Mimi nawaza sawa gisi nilisema, haiko kusema sisi tunaautoriser watu waporomoshe mimba, lakini wakati msichana anakutanikana katika ile hali, hatuwezi kumwachilia apoteze maisha. Inabidi tuangalie namna gani ya kumuprotéger na kumusauver, na ni mwa ile sens ndio maana tunasema avortement yenye iko sécurisé, kwa sababu ni kitu kenye kiko déjà, inalomba ule mutu tuangalie gisi ya kumuprotéger, lakini haiko kitu kenye tunaencourager. Sisi wote tunajua ya kwamba miaka yenye mtu iko autorisé kuzala inakuwa 18 ans, lakini wakati tunakutana mtoto alipata mimba, hautajua alipata munjia gani, itaweza kuwa alikuwa violé. Haiko kusema ule mtoto tutamwachilia, lakini oka huku kunakuwa ma complication, tunapasha kujirassurer ya kwamba wa personnel wetu banakuwa en mesure ya kukamata en charge ule msichana mwenye anakuwa na mimba, ili tuweze kusauver maisha yake na kama inawezekana kusauver maisha ya mtoto pia.
Aisha nyonya.
Mama wapi? Eh, wachana huyu. Mbona anakuwa sasa mwana kwa les femmes ont l'habitude d'accoucher la nuit.
Elles sont chinoises.
Et pourquoi les gens meurent souvent la nuit?
Personnel yetu iko na besoin ya kukuwa formé kila siku mu madomaine zote, na kwa hiyo tunakuwa tunajirassurer ya kwamba population bénéficiaire ya kazi yenye wanafanya wanapata masoins zenye ziko za qualité. Hivi tunawaencourager.
Kuendelea na kusensibiliser population par rapport ya hii projet, lakini pia tunaomba partenaire asijilimite tu kuma structure za soin. Inalomba wapanue projet na kuangalia namna gani wanaweza kuatteindre wa jeune wa femme fasi yote kwenye wanakuwa, lakini pia tunalomba implication ya wazazi, kwa sababu mara mingi tunakuwa na ile shida ya wazazi hawaitike kushauria watoto wao na wanajua kweli yenye iko hivi. Mimi nawaza sensibilisation zitaendelea muma quartier, muma kanisa, kuangalia namna gani tunaweza kupata champ yenye iko vraiment élargi pour que information ifike fasi yote.
Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa nini mnaunga nyinyi kama serikali mnaunga mkono juhudi za vijana kupata taarifa ama information kuhusu maradhi mbalimbali?
Mi nawaza ya kwamba population yenye haiko informée inakuwa na matatizo mingi. Sasa wakati mtu anakuwa na ile bahati ya kupata information, itamsaidia kujua namna gani ataweza kujikamata na namna gani anaweza kujiprotéger. Na wakati partenaire wetu Care International wanakuja au wakitumika na Parlement d'enfants mwa hii cadre, ni kuona namna gani wale watu watoto kwa sana sana watoto wapate ile information kuanzia chini, watakuwa iko wanakomaa na tunajirassurer ya kwamba biko bien protégé.
Wauguzi kwa upande wao wakipongeza hatua ya serikali na Care International kuwapa mafunzo baadhi ya madaktari na wauguzi kuhusu namna ya kulinda mwanamke anapojifungua na kuwakinga wanawake dhidi ya maambukizi.
Nadhani itawasaidia nini?
Imetusaidia kiasi kikubwa par rapport na gisi tulikuwa na prendre en charge wagonjwa. Baada ya kupewa yao mafunzo, kumekuwa mabadiliko makubwa zaidi katika kukaribisha wagonjwa na kuwatunza na kuwapea information. Tumekuwa na mabadiliko makubwa kabisa, tumesaidiwa zaidi na tunashukuru.
Mtasaidia nini vijana?
Vijana tutawapasha namna wataishi par rapport na maisha ya leo, wanaendelea kupata matunzo na kupata information hapa kwetu par rapport na mafunzo ambayo tulipewa. Vijana nao tutawapashia ile ambayo tulipewa kama information.
Jina lako?
Jina langu Kahambu Kasembe Etia Abidani, niko mganga hapa kituo kia afya kia Virunga.
Sasa mnaonaje huu mradi wa Care International?
Ni mradi mzuri sababu umetusaidia sana kwa kuweza kupea information wagonjwa wetu na community yetu kwa mabadiliko zaidi, na tunahimizana zaidi na zaidi.
Mabadiliko gani kiafya ama nini?
Mabadiliko kiafya kuhusu planning familial, kuhusu matunzo, mabadiliko kwa mambo mengi kiafya zaidi.
Je suis gestionnaire du projet Tuma Plus. Je travaille avec Care International. C'est pour nous une occasion de remercier l'autorité, le gouvernement qui accompagne ces projets Tuma dans sa mise en œuvre. Aussi remercier la structure avec laquelle nous collaborons depuis maintenant quelques années et vous encourager à vraiment donner l'information, la vraie information, parce que c'était ça l'objectif aussi de la formation, renforcer vos connaissances pour donner la vraie information aux jeunes et aux femmes qui viennent vers vous, mais aussi donner des services de qualité, des services qui sont dénués de tout jugement des valeurs. Parce que quel que soit l'âge de la personne qui vient vers vous, c'est une personne qui a droit d'être reçue avec respect, d'être écoutée et d'être compris, d'être orienté aussi. Et donc, nous comptons sur vous pour tout cela, pour améliorer l'accès aux services et aux informations pour le membre de nos communautés. Merci.
Merci.
Shirika la kimataifa Care International lilianzisha mradi wa kuunga mkono baadhi ya vituo vya afya kuhusu namna ya kuokoa watoto na wamama katika wakati wa kujifungua ama kupotea kwa mimba bila hiari ya wasichana ama akina mama, mradi unaoungwa mkono na wauguzi, akisema mkuu wa afya Zone de Sante Karisimbi DRC. Afya ikiombwa kulindwa hasa watoto na wanawake. Na Dej Mulemba, MTV.